Ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika ilmu fiziai lquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaanza kusoma kitabu chetu hiki kinachoitwa Diwanu Yusuf ad-Diwan fi ilmi fiziyai al-Quran. Na leo tunaanza na utangulizi wa kitabu. Alhamdulillah, ni kitabu ambacho nimeandika mimi mwenyewe. Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ndani yake kuna mambo mengi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende tukatazame kwanza utangulizi wa kitabu chetu katika fani ya fiziaul Quran, kwa maana sayansi ya nini? Insha Allah tunasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ninamshukuru Allah, au kila sifa njema ni mali yake nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye huyo Allah ni nani? Rabbil alamin, ambaye ni Mola wa walimwengu wote. Tunakwenda sawa? Ukiwauliza wale wazee wa rububia na uluhia watakwambia hapa kuna tauhidi mbili, wakati ni natu wal man'ut. An-natu wal man'ut ni sifa na anaye. Sasa wanakuwaje wawili tofauti? Kwa maana ukimwabudu Rabbu haujamwabudu Allah, ukimwabudu Allah haujamwabudu Rabbu. Si vichekesho hivi? Kwa hiyo lazima muwe makini kabisa katika hali za namna hiyo, eh? Wassalatu wassalamu, na rehma za Mwenyezi Mungu na amani, ala rasulillah, zimshukie Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam,
wa ala alihi, na ahali zake, wa ashabihi, na masahaba zake, wasallam, na amani ziwe juu yake. Tukizungumza ali wa Bwana Mtume Muhammad ni wale watu wa nyumbani kwake Bwana Mtume Muhammad. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri eh? Amma baada ya hapo kitabu chetu kinasemaje? Hadha kitabu diwani Yusufu Diwan fi ilmi fiziyai lquran. Hiki ni kitabu ambacho kinachoitwa nini? Diwani Yusuf Diwan fi ilmi fiziyai lqurani, katika ilmu ya sayansi ya Qurani. We mzee, tunakwenda sawa? Kuna watu wameslimu kwa darasa zangu, darsa za sayansi ya Qurani, wakafuatilia taratibu namna ambazo zilivyokuwa zikielezwa, wakasema tumebaini katika Uislamu kuna ukweli. Tunao watu sisi wapo katika hospitali yetu ya taifa, madaktari wakubwa alhamdulillah. Kilichopelekea wao kutamka shahada ni darsa zangu hizi za science. Allah ajalie kila la kheri, tusemeni amin, amin. Kwa nini? Katika kitabu chetu hiki tumeeleza kwa ufasaha, tunasema fa innal ilma fiziyai lquran. Hapa kuna alifu na lamu. Hakika ya ilmu ya sayansi ya Qurani ilmun muhimun jidda, ni ilmu muhimu sana. Yani ilmu ya sayansi ya Qurani ni ilmu muhimu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na nyinyi mtafahamu kupitia kitabu chetu hiki umuhimu wa ilmu ya sayansi ya Qurani. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Kwa nini ilmu hii imekuwa ni muhimu sana katika ilmu ya sayansi ya Qurani? Lianna alilma bilmakhluqi sababu ilmika lilkhaliqi. Tunakwenda sawa? Kwa sababu ilmu hii ya kuwajua viumbe wa Allah, yani ukawatafiti viumbe wa nani?
Allah.
Nje ndani, maisha yao, mazingira yao, utendaji wa kazi zao. Je, katika hali za namna hiyo, sababu ilmika, hii ni sababu ya kumjua kwako nani? Lilkhaliqi, kumjua muumbaji aliwaumba hao viumbe wa Allah. Yani wewe ukitaka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, watafiti viumbe wake, utamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja tuliwahi kuwa tunalizungumzia ainul insani, wanasema wal ainu bisuratin mubsita, yani hiya yani fal ainul insani, yani jicho la mwanadamu namna lilivyo, yani ni kama kuratun saghira, ni kama mpira mdogo, lakini busa yake ni 24, sawa, sentimita zake namna lilivyo jicho la huyu mwanadamu. Tunakwenda sawa? Na katika jicho la mwanadamu kuna ashru tabakatin khalawiya, kwa maana kuna tabaka 10 ya chembe chembe zinazopatikana katika jicho la mwanadamu. Lakini jicho lenyewe lina khamsu tabakat, lina tabaka ngapi? 5. Na hizo tabaka 5 minadakhili ila alkharij, kuanzia ndani kuja nje ya jicho lenyewe. Na katika kila tabaka zina kazi zake. Kuna tabaka inaitwa shafafu, hiyo haitaki damu mzee. Ikija damu utaona mauzauza hapo katika hiyo tabaka. Yote haya yamefanywa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna ilma bilmakhluqi, kwa sababu kuwajua kwako viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala nje ndani, sababu ilmika lilkhaliqi, ndio sababu ya wewe kumjua vema aliyeumba hao viumbe katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Wa fihi ithbatu tauhidi lillah ta'ala, lakini kadhalika na ndani ya kuwajua viumbe wa Allah nje ndani, basi kuna kuthibitika kwa tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu jiulize hapo ulipo, Ukiangalia matirio yako utaona ni matirio yamefanywa makusudi, hayakuzukazuka. Tunaelewana vizuri? Ingekuwa matirio yako yamezukazuka, ndio tungemwona mtu mwingine pua lake limekaa linaangalia hivi juu, sawa? Mwingine masikio haya yamekaa yanaangalia hivi chini. Maana yake ingekuwa ni watu wanazukazuka tu kuwa. Lakini angalia, ukimwona huyu pua imeangalia chini, masikio ndio haya yamekaa hivi, mdomo uko, maana yake huyu ambaye alofanya hivi yupo alofanya hivi mpaka wote wakawa katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Haya, alafu wakati huo pua haikuangalia juu, kwa sababu wakati mvua inanyesha ingekuwa hatari. Pua yako wewe mzee imeangalia wapi? Sasa kama ingekaa hivi tundu zikawa zinaangalia juu, ingekuwa vipi? Kwa hiyo ina maana kwa kuwa limekaa hivi sio bahati mbaya, yupo ambaye aliyofanya likae hivi kwa kuwa anajua tundu zake zingekuwa zinaangalia juu, kungekuwa na hatari kwa huyu mtu. Tunakwenda vizuri eh? Watu wakaslimu kwa tafiti zao walizofanya. Tumeeleza mmoja katika watafiti wa Ufaransa ameslimu akawa Muislamu kwa tafiti alizofanya katika Majma'il Bahrain, katika maunganio ya bahari mbili. Nami nimewahi kufika katika sehemu ya maunganio ya bahari mbili, Cape Town, South Africa. Yani kuna maunganio ya bahari ya Hindi na bahari ya Atlantic. Nimefika hapo mimi. Na ukitazama yale maji unaona kabisa jinsi ambavyo yani yameungana hivi, lakini hayachanganyiki. Maji ya bahari ya Atlantic yanabaki vile vile, maji ya bahari ya Hindi yanabaki vile vile. Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Mwenyezi Mungu anasema ana kizuizi pale ameweka, hayachanganyiki yale maji wala hayadhuriani. Na samaki wa huku hawaendi huku na wa huku hawaendi huku. Yani kila samaki wa aina wanakaa kwao kutokana na namna walivyozoea matirio ya maji yao katika mazingira kama haya. Naona mambo jinsi yalivyo. Sasa watu wanatafiti, wanayabaini hayo, wanasema tumebaini kuna kizuizi katika bahari. Wanaambiwa Qur'ani ishasema. Wapi imesema? Wakionyeshwa wanasema ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammadan. Wa fihi ithbatu tauhidi lillahi ta'ala. Katika kuwajua viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kuna uthibitisho wa tauhidi, kwa maana kumpwekesha Mwenyezi Mungu Wangekuwa miungu wawili mzee, kuna watu wengine mapua angekuwa anaangalia juu, wengine anaangalia chini, wengine anaangalia kushoto, wengine anaangalia, kwa sababu kila mmoja angetengeneza matirio yake.
Subhanahu wa ta'ala.
Nyie si mnaona hata magari makampuni si mengi, kila mmoja anatengeneza gari la sura yake na namna zake, lakini inaonyesha huyu mtengenezaji maana ni huyu ambaye ni nani?
Allah
Subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Idh, kwa namna ambayo la tastatiu an ta'lama al-khaliqa, hautaweza kumjua vizuri aliyeumba, kwa maana muumbaji, illa biilmi al-makhluqi, isipokuwa kwa kuwajua nani? Viumbe wake. Ukitaka kumjua vizuri Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mtu watafiti, watafiti vizuri viumbe wake, utendaji wake namna ulivyo katika hali zilizokuwa bora kabisa biidhnillah. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Walidha, na kwa sababu hiyo, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadin, anasema akhrajahu Abu Naimi fi hulya au fi hilyatil awliya. Hadithi ameitoa Abu Naim. Nyinyi watu wa mustalaha mnajua, ukishakuta akhrajahu, manilladhi akhrajahu wa manilladhi rawa, aliitoa nani na nani amepokea. Mustalahul hadith, mnaelewa likija neno la akhraja katika hadithi na neno rawa katika hadithi linakuwaje? Tunakwenda sawa? Abu Naim fi hulya au fi hilyatil awliya katika ukurasa namba 6, yani mujallad wa 6 ukurasa namba 66. Lakini wa Abul Qasimi At-Tamimi akasema, Abu Qasimi nani? At-Tamimi fi al-Hujja, katika hoja, fi bayani al-mahajja, katika kitabu kinacho Al-Hujja fi bayani al-Mahajja, sawa. Wa qiwamu sunna fi targhibi wa tarhib, na katika mlango qiwamu sunna katika targhib na tarhib. Ukisikia targhib na tarhib, maana yake linaweza ikaja hadithi, hadithi hiyo ikawa kazi yake ni kuhamasisha katika mazuri ili watu wayakimbilie, au kuonyesha Uovu wa mabaya ili watu wafanyeje? Wayaache. Hata kama hadithi hiyo itakuwa ni dhaifu mzee, wakati huo ikiwa katika fadhailul a'mal inafaa kutumiwa. Tunakwenda sawa? Hata hadithi ikiwa ni nini, lakini ikiwa katika targhibu au tarhib, basi inafaa kufanyaje? Sasa wale wenye akili ndogo hapa, mishipa ya shingo inasimama, kanuni wanazisoma hawazielewi, ndio shida yao inakuja katika mazingira kama haya. Wanasoma sana alafu hawaelewi sana. Hilo ni tatizo zito sana kwa watu wale katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Ambaye ni ukurasa namba 670 na ngapi? Na tatu. Jamian, wote hawa min tariqi Abdul Jalil Ibn Atiya Al-Qaisi, wote wanasema ni njia moja tu hadithi imetokea kwa nani? Kwa Abdul Jalil Ibn Atiya Al-Qaisi. Qal, yeye anasema thana Shahr ibn Haushabi, ameisimulia hii nani? Shahr ibn Haushabi an Abdullah ibn Salami, kutoka kwa Abdallah ibn radiyallahu anhu, radhi za Allah zimfikie. Qal, yeye amesema hivi, sikiliza maneno haya: kharaja Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ala unasin, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatokea watu, kwa maana kuta watu wamekaa, Mtume katoka akawakuta watu wamefanyaje? Wamekaa wale watu, sawa. Tena watu wenyewe min ashabihi, katika masahaba wake Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wahum yatafakkaruna fillahi, hali ya kuwa wao wakiwa wanatafakari hatua kwa hatua kumtafakari nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nimesema wanatafakari hatua kwa hatua? Nyewe mmesoma sarfa, sawa? Yatafakkaru aslul kalima fakara, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alkafu litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara fakakara. Thumma uskinat alkafu litakthiri faudghimat kafu fil kafi fasara fakkara yufakkiru tafkiran. Fazida fi awali attau litakallufi fasara tafakkara yatafakkaru tafakkuran. Tunaenda sawa? Kwa hiyo kwa kuwa imeingia takalluf, maana yake ni nini? Wujudu athari shay'in an taalluqi bimafulihi. Watu wa sarfa mnajua, yani kupatikana athari ya kitu kwa kufungamana na nani? Na mtendaji wake katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hawa watu walikaa, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wanamfikiria Mwenyezi Mungu hatua kwa hatua, sawa. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuambia, fima tatafakkarun, mnafikiria nini? Qalu natafakkaru fillah, tunamfikiria hatua kwa hatua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, Mtume akasema, la tufakkiru fillah, msimfikirie nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Watafakkaru fi khalqi llahi, lakini chukueni muda wenu kuwatafiti na kuwafikiria viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo watu inatakiwa wafanye tafakuri kuwafikiria viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tafakuri ni nini? Ni kutafiti viumbe wanaishije. Wewe ushafanya tafiti ya wale bata wako pale katika banda wanaishije? Unaona tatizo hilo? Hilo ni tatizo kubwa. Ukiulizwa bata anaishije, uelewi. Njiwa anaishije pale katika, unafuga tu lakini uelewi maskini tabia zao zikoje, wanaishije? Je, wanaishi kwa makundi au mmoja mmoja? Je, mkubwa anakuwaje katika wao? Je, mkubwa tabia zake kwa wadogo zinakuwaje? Hamna mnachojifunza eh? Nafuga tu. Sasa Bwana Mtume anasema tafakkaru fi khalqillah, fikirieni katika viumbe wa nani?
Wa Allah.
Fanyeni utafiti katika viumbe wa Allah, mtamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa sawa? Fa inna tafkira watabhitha, hakika kule kuwafikiria viumbe wa Allah na kuwatafiti, kuwafanyia bahthi, sawa, fi khalqillah, viumbe wa Allah, fihi khairun, ndani yake kuna nini? Kheri kubwa ya kufanya wewe kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, mwandishi wa kitabu hiki akasema nini? Akasema fabadiru ila hadha alilmi ya ibadallah, akasema basi kimbilieni sana, pupieni katika ilmu hii enyi waja wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipupieni ilmu, ikimbilieni ilmu enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo hapa mwenye Bwana Mtume Muhammad anatuonyesha umuhimu wa kufikiria au kuwatafakar au kadhalika kufanyaje, kuwatafiti viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutamjua nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima ujue vizuri, mambo yaende sawa. Wanasalullaha, mwandishi wa kitabu hiki akasema, na tunamuomba Allah an yanfa'na bihadha alkitab, atunufaishe kwa kitabu hiki. Amin. Allah tupokelee dua yetu, tusemeni amin. Kwa hiyo hiki ni kitabu chetu kinachoitwa Diwan Yusuf Diwan, na huu ndio utangulizi wake katika ilmi fizia alquran, maarifa ya sayansi ya Quran. Huo ndio utangulizi wetu katika kitabu chetu. Tunaelewana vizuri eh? Darsa litakalofuata tutakuja kutazama nashatuhu ilmiyan, makuzi yake ya kiilmu. Alisoma wapi huyu mtunzi? Lakini alipita kwa mashehe gani na ametumia uslubu gani kuweza kutunga kitabu hiki? Alafu kisha utapata manakibu yake kwa uchache ndani ya kitabu hiki. Kisha baada ya hapo tutakwenda rasmi kutazama maudhui ya kitabu. Maudhui ya kitabu kinazungumzia maadin alkhamsa arraisiya fi jismi linsani, kwa maana maadini makuu matano ambayo yanaweza kuwa yapo au yanayopatikana katika mwili wa mwanadamu, ambao madini yao ni alcalcium, calcium, alphosphor, phosphora, alpotassium, potassium, asodium, sodium, almagnesium, magnesium. Tunaona sawa? Lakini kitabu hiki kimejikita sana kutazama maadini ya aina moja yanayoitwa alcalcium, calcium. Hii calcium ni nini? Kwa hiyo kitabu kasema ma huwa alcalcium, calcium ni nini? Kwa watu watatambua kwanza calcium ni kitu gani, kwa sababu utapotambua taarifu ya kitu umekitambua kitu chenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo lazima tujue tunapotaka kumjua Mwenyezi Mungu kiuhakika kabisa, lazima tuwatafiti viumbe wake, tutaweza kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Nyie mmewahi kumsoma chura? Sawa? Mmemjua katika viumbe ambao usikivu wao ni mdogo ni nani? Ni dhifda, chura. Sababu chura hana masikio mzee, masikio hana. Chura anasikia kwa kutumia mdomo wake, mdomo ndo anasikilizia. Ndani ya mdomo wake ndo kuna sehemu inaitwa udhunul wusta, inakwenda kuchakata sauti, anakuwa kasikia. Hatari sana, kama nyoka tu. Nyoka yeye anaokota zile molekuli kwa kutumia ulimi. Anapotoa ulimi wake ule pap, ndio unadaka zile molekuli zinazopeperuka hewani, ndio anapata kujua ala, kumbe kuna mazingira. Alafu ana hisia kali sana. Sasa zile molekuli Ndio maana siku moja tulikuwa tunaongea na huyu mzee katika majambo fulani kwamba dunia kwa sasa haina siri, haina, kwa sababu watu washaendelea. Yaani si unaona mimi hapa nasema hapa, wewe ukasikia, maana yake hii sauti yangu inabebwa na hewa, ikishabebwa na hewa inachukuliwa. Na ndio nyinyi mnafahamu kuna vitu vinavyoitwa maada na vacuum, eh? Simewahi kusoma? Kisikia vacuum ni sehemu ambayo inakuwa haina maada. Yaani hii sauti yangu inabebwa na maada. Si mnaita maada, eh? Na katika Kiarabu inaitwa hivyo hivyo maada. Hivyo hivyo. Yaani ni vichembe chembe fulani hivi, sawa, ambao vinakuja upande wako, ndio vinabeba hii sauti. Sasa ukishakwenda huku juu zaidi au ukienda chini zaidi, unapoteza hiyo hali. Ukishapoteza hiyo hali ya namna hiyo, maada yakiwa hakuna, hata ukijiita mwenyewe Ahmad, usikii sauti yako. Wewe mwenyewe, acha mtu mwingine, wewe mwenyewe tu usikii unachokisema. Kwa hiyo ni hatari. Sasa ikibebwa hii ikija kwako, hiki kinapokea, kinaitwa kinini? Udhunun, si ndio hivyo? Sikio. Baada ya kupokea hichi kidubwasha na chenye hapo ndani kina mikunjo mikunjo inaitwa siwan. Hizo siwan kazi yake ni kwa ajili ya kufanya sauti isiwe inajirudia rudia. Ungekuwa hauna hiyo mzee, ukiitwa Magoma sauti inakuja Magoma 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 Magoma, inakuja hivyo, yani inajirudia rudia. Lakini Mwenyezi Mungu akakuwekea siwan. Kwa hiyo ukiitwa Magoma unasikia sauti hiyo hiyo moja. Tunakwenda sawa? Haya, baada ya kufika pale ile sauti inadakwa na hichi kidubwasha kama antena, yani hilo ndo dishi lenyewe ujue linalodaka. Baada ya kudaka inapelekwa katika sehemu inaitwa udhunul wusta, sikio la kati. Ilo sikio la kati linachofanya linachakata ile sauti, kwa sababu inakuja na azizun wa zafirun wa maujati, mivumo, mingurumo na nini na mawimbi, yani vurugu vurugu ndo maana yake. Sasa kuna baadhi ya watu huwa wana matatizo yale, anasema anasikia mingurumo na mivumo. Maana yake sauti yako, yani sikio yako haina uwezo wa kuchuja vizuri sauti zinazokuja. Kwa hiyo zingine zinapenya vile vile zilivyo, ndio unasikia mauzauza hivi fulani. Tunaelewana? Huyo ndo Mwenyezi Mungu ujue. Baada ya hapo ikishafikishwa pale inapeleka katika udhunul wusta, sikio la kati linachuja sasa yale mangurumo ngurumo yale mavurugu vurugu yale manini, eh? Alafu inapelekwa pale katika sehemu inaitwa atabili, ngoma ya sikio. Ngoma sikio inapiga pale ba. Ikishapiga ile ngoma sikio inabadili sasa ile sauti kutoka kwa sauti iliyokuja katika mfumo wa hewa inakuwa umeme. Sasa mtu anauliza, hii mwili wangu una umeme? Tena una umeme mkali kweli, unaweza ukaua watu mwili wako. Lakini unauaje kwa mazingira gani? Nifate, nitakwambia. Basi baada ya kufikishwa pale, sasa ukishabadilishwa kuwa umeme, moja kwa moja unapelekwa kama spaki katika sehemu ya markazwe asami, katika ubongo wa mwanadamu. Ubongo sasa unaanza kutafsiri hii sauti ni sauti inakuambia kuna hatari, kimbia hapo ulipo, la sivyo utakufa. Ndio unamuona mtu tena anakimbia kwa anageuka nyuma. Eh bana mzee vipi? Ah, hapafai pale. Umeona? Sasa huyo ni nani aliyofanya hayo? Allah subhanahu. Nimemwona mtu mmoja mjinga mjinga, na kuna watu wajinga wajinga katika mitandao wanajiita wachokonozi. Mwahi kuwaona hao watu? Hao watu wenyewe hawaamini Mungu. Wanasema masala ya huyu Mwenyezi Mungu ni mambo tu fulani fulani hivi ya michakato michakato fulani imetengenezwa tu. Lakini kusema kuna anayeitwa Mungu haipo hiyo. Kudanganyana tu. Jamani. Kudanganyana tu na vitu. La, nakwambia ni hatari. Wachokonozi wanajiita na wapo wanatumwa kwenye maredio mbalimbali kwenda kuongea upuuzi huo. Sasa hoja zao ukizisikiliza, kama huna akili unaweza ukahisi hoja za maana sana, lakini hoja zao ni za kitoto kupita maelezo, za kitoto sana. We mwenyewe tu angalia kitu kimoja.
Hivi haya yote ambayo yawe yamezukazuka tu, alafu yamezuka kwa utaratibu maalum. Hivi kitu cha kuzukazuka kinakuwa na utaratibu maalum kweli? Cha kuzuka kila mtu angekuwa na taratibu zake, yani kila mmoja, mwingine mikono yake ilikuwa iko mgongoni, mwingine miguu yake iko huku chini, lakini wote tunafanana. Yupo ambaye alifanya hii ni makusudi.
Nimejitengeneza.
Eh?
Nimejitengeneza mwenyewe.
Ehe. Kwa hiyo kwa kujitengeneza mwenyewe, maanake kila mmoja alikuwa na staili yake ya namna ya matengenezo yake, lakini kwa kuwa sote staili yetu ni moja, yupo aliotutengeneza. Huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Hatari kabisa. Kuna mwingine kwa mikono yake ndio ipo kwenye miguu, miguu ipo kwenye mikono huku, ingekuwa hivyo. Itengeneze tu, kujitengeneza tu yenyewe yenyewe tu we haiwezekani. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Inshallah usikose kufuatilia darasa letu insha Allah biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.